Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amekemea wahadhiri wanaotoza mawaidha wakitumia lugha zisizo na staha, wakisema wanachofanya sio mafunzo ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad, hivyo wanapaswa kuzingatia hilo. Sheikh Zubeir amesema mawaidha yanayohusu akina mama yanapaswa kuwa ya kuwafundisha na kuwapa miongozo, tofauti na utamaduni ambao umeanza kuibuka kwa sasa.
Kutumike mfumo wa lugha yenye maadili, yenye maelekezo mazuri, yenye kumfanya anayesikiliza aone anaawidhishwa na yule mwenye kutoa mawaidha kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa sababu hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Anaambiwa Mtume, lakini matumizi ya aya hii ni kwa ajili ya watu wote, kwamba lingania ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Alichotanguliza Mungu hapa kwanza ni hikma, kisha akaleta neno mawaidha mazuri. Pia ninawaomba mawaidha yanapokuwa yanawaelekea wakina mama, iwe ni mawaidha mazuri ya kuwafundisha, ya kuwapa mwongozo mzuri na ya kuwakataza mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki katika mfumo uliokuwa mzuri.